Yes, kwenye Enewz ya EastAfricaTV kama kawaida tunaangalia miziki yote kuanzia singeli, hip hop, mwanabana R&B, bongo flava, zuku, muziki wa dance pamoja na muziki wa injili. Leo tuko na muziki wa singeli na tunazungumza na Msaga Sumu, na of course kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia muziki wa singeli utagundua kwamba hakuna majina mapya kwenye muziki huu ambayo yametoka hivi karibuni na wamekuwa mastaa. Mara ya mwisho ilikuwa ni kisimu changu cha laini mbili kinanisevu bana nani Bwax, si ndio? Well, Msaga Sumu anasema kwamba singeli inazidi kuanguka, inazidi kufa kwa sababu hakuna ubunifu.
Au niseme nisiseme? Jamani, Magita niseme nisiseme? Sema. Nauliza niseme nisiseme? Sema. Anajua kazi yangu, maana ananizalau. Naijua kazi yangu, maana ananizalau.
Mimi sidhani bifu ndio kama ndo kusema inaweza kusababisha mziki sijui uwe juu au vipi. Sio kweli. Mimi naamini kabisa uwezo wa kuimba. Mimi nilichogundua, narudia tena, nilichogundua mimi, kumbe bado ubunifu wa singeli uko pale pale, uko chini. Kwa sababu zamani mambo hayo yalikuwa hakuna. Zamani mambo hayo yalikuwa hakuna kutambiana wala nini kutambiana. Kilichokuwepo, wadogo zangu walijisahau sana. Walijifaje? Walijisahau. Ndio maana narudia tena, walijisahau, walishakuwa mastaa tayari na walishawini. Pale itakiwa waongeze ubunifu ili wazidi kwenda juu. Sio tena sio wakati wa malumbano. Mimi sidhani muziki wa singeli kama una malumbano, kama una bifu. Kwanza bifu ya nini kwa mfano? Kwa sababu kila mtu ana riziki yake. Umeona? Mambo yalikuwa zamani kuimbana taarabu huko, unaelewa? Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema bado narudia tena pale pale. Kikubwa mno sioni kama ukisema sijui bifu ndo nini. Bifu watu sasa hivi wanakuchukulia mshamba tu. Unaona? Sasa hivi hamna bifu. Sasa hivi bifu, sasa hivi watu kutafuta pesa. Unaelewa? Kutafuta pesa, kutafuta maisha, kuangalia watoto. Muziki zamani wakati unaanza ulikuwa huna hela. Muziki ulikuwa huna hela kabisa, shilingi 10 hakuna. Mtu anaenda anapiga bure anaondoka. Sasa hivi Mungu akajalia muziki umesimama, mtu anachukua milioni 2, milioni 3, umeona? Na muziki huu ndio watu ambao watu walikuwa wanaudharau, muziki wa kiuni, muziki wa nini. Kwa hiyo cha msingi pale ndio kwa tafakari. Sasa kwani tunakwenda wapi? Kwa hiyo cha msingi bado narudia tena, muziki huu wala si ubunifu ndio kikubwa mno. Ubunifu ndio kikubwa mno, muziki huu utafanyisha hudumu. Na ndio maana mfano mimi hapa naweza nikasitoe nyimbo mwaka, miaka miwili, lakini mimi bado kuna ngoma zinacheza kibao tu, na nikija kweli nakuja kweli, kwa sababu natafakari kumbe mimi sasa nataka niingie vipi. Na ndio maana hata ukiangalia migoma yangu inaachiwa tofauti kabisa. Mimi ngoma nakuja zikiutu uzima kabisa, sasa najua kwamba sasa hivi washabiki wanataka kitu gani. Sasa waliokuwepo sasa hivi washabiki washawauzi tayari, sababu hawana vitu vipya. Msingi wanaimbana tu, ndio itabaki hivyo hivyo kama taarabu. Nimekuja mimi na shemeji nikapokelewa, akaja Manifungo unago shemeji akapokelewa, akaja Makabila. Unaona vitu tofauti. Utatoa utoe, ndio vile sasa na ubunifu. Lakini sasa vile ubaki kumbe ubunifu umekwisha.
Umebaki makopo matupu.
Hilo ndio tatizo. Wakiwa na ubunifu watarudi tena juu. Lakini kama una ubunifu tutazidi kwenda chini tu. Watu wini watakwenda.
Wananiambia kopo la chooni limetoboka.
Habari ndio hiyo. Kumbe hivyo hali ndio iko hivyo tu.
Baba uko ndani kopo liko tupu.
Yaani iko hivyo tu, lakini ukikweli lazima tujifunze ubunifu. Yaani ubunifu ndio kila kitu. Wanasema umerogwa sio mfanye, sio kweli. Ngoma una, kama una ngoma huwezi kuja. Washabiki nao wanakurefuka, wanachoka. Na mimi ninachokwambia, wanachoka kila siku bwana, hivyo hivyo tu. Ndio na bwana asikiliza atulie. Hiyo ndio kwa hivyo. Na huo ndio ukweli.
Wasanii wa kisingeli wasiwe kama makopo ya chooni.
Makopo chooni afanyaje?
Bwana, ya makopo mengine yametoboka.
Inawezekana. Mimi niko chooni sijui kama yatoboka, sasa maji yatafika chooni.
Ndio mmekuja mfika chooni na ukuta wae maji yenyewe hamna baba.
Na tuangalie, lakini inawezekana kumbe interview hii na wakaangalia kaona kweli, wakajipanga, wakaja na vitu vizuri. Hapa isho kuja kuna vitu vizuri.
Ndo maana nauliza niseme nisiseme? Sema. Ah, Magita niseme nisiseme? Jama, wauni niseme nisiseme?